Kama tunavyofahamu kwamba kumekuwa na miradi mingi ya maendeleo inaendelea na serikali imeendelea kutoa huduma kwa wananchi wake nyingi za afya, elimu na kadhalika. Miradi hii imekuwa ni mingi mno kiasi kwamba kama TAKUKURU wakisubiriwa tu wafanye wao peke yao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa, inaweza isiwe na ufanisi mkubwa. Kwa hiyo kuna programu ambayo imezinduliwa, programu ya TAKUKURU Rafiki, ambayo lengo lake ni kuongeza wigo wa mapambano dhidi ya rushwa kwa wananchi wa kawaida na viongozi. Kwa nini nimeona hili lazima tuje tuongee nanyi? Ni kwa sababu nyinyi mtakuwa washiriki wakubwa katika mikutano mbalimbali ambayo TAKUKURU itaitisha kwa ajili ya kutekeleza jukumu hilo, ambapo nyinyi kama madiwani katika programu hiyo inaonyesha kwamba nyinyi ndio mtakuwa wenye viti katika vikao hivyo ambavyo vitaendeshwa katika kata zetu. Sasa ingekuwa si nzuri sana ikiwa kama ungeambiwa tu kwamba wewe unatakiwa kuwa mwenyekiti na hujui unatakiwa kufanya nini na mwenyekiti wa kikao gani. Ndio maana nikaomba sana kwamba pamoja na kwamba muda utakuwa utoshi, nitajitahidi kutumia hizo dakika 5 kueleza hilo kwamba tupokee tutakapokuja huko, na mwezi huu tunalazimika kuanza utekelezaji wa TAKUKURU Rafiki, na kata ambazo tutakuwa tumezispoti kwa kuanzia, basi tutategemea kupata ushirikiano kutoka kwa waheshimiwa madiwani kwamba diwani wa kata husika atatakiwa kuwa mwenyekiti wa kikao husika ili kuweza kutambua matatizo yaliyopo katika miradi ya maendeleo mbalimbali na kuweza kuweka mikakati ya kuweza kuitafutia majawabu. Na faida ya TAKUKURU Rafiki kwetu sote ni kutofikia hatua ya jambo limeshaharibika kabisa kiasi kwamba uchunguzi unamfikisha mtu mahakamani. Kama tutaliwahi tukaliweka vizuri mapema, basi tutegemee kwamba kesi za kufikishana mahakamani zitapungua, kwa sababu tutakuwa tumeweza kutafutia tiba matatizo hayo kabla hayajakuwa makubwa sana. Kwa maneno hayo machache, nadhani muda unanibana, nadhani nimefikisha ujumbe. Asanteni kwa kunisikiliza.